Ninasisitiza kuwa ni wajibu wetu kufahamu na kusimamia kwa ufanisi utekelezaji wa sera, sheria, kanuni, miongozo na taratibu mbalimbali zinazohusu haki, wajibu, stahili za wafanyakazi pamoja na utawala bora. Hii itaiwezesha wizara kutekeleza kazi zake kwa ufanisi na kuwa na matokeo wananchi wanayotazamia na watumishi kuwa na ari, hamasa na motisha ya kutekeleza majukumu yao. Hivyo basi, baraza hili ni kiungo madhubuti kati ya management na wafanyakazi. Ninaomba nisisitize jengine kwamba pamoja na jukumu la baraza la kusimamia haki za wafanyakazi, linapaswa kuhakikisha watumishi wanatimiza wajibu wao ili kuwezesha haki hiyo kupatikana, kwa kuwa hakuna haki bila ya wajibu. Ndugu wajumbe, katika sehemu ya mipango yetu ya mwaka wa fedha 2023/2024, wizara imejipanga kufanya mambo yafuatayo katika machache. Moja ni kufanya mapitio ya sera ya mawasiliano na simu na sera ya habari na utangazaji. Mbili, kusimamia kikamilifu mradi wa ujenzi wa kituo mahiri cha TEHAMA Dodoma. Tatu, kusimamia kikamilifu mradi wa ujenzi wa chuo cha TEHAMA Kigoma. Nne, kuratibu uanzishwaji wa wakala wa anga ya juu nchini Tanzania Space Agency. Sita, kuendelea kuratibu, kusimamia na kuendeleza mfumo wa anwani za makazi. Saba, kusimamia kikamilifu miradi ya ujenzi wa mkongo wa mawasiliano wa taifa. Kusimamia sera, sheria, kanuni, miongozo na mikakati kwa ajili ya kuweka mazingira wezeshi na kuchochea ukuaji wa uchumi wa kidigitali. Utekelezaji wa kuendelea kusimamia utekelezaji wa mikakati wa usalama mtandao na utekelezaji wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, na mwisho kwa uchache wake kuhakikisha wananchi wanapata elimu kuhusu matumizi sahihi ya mtandao. Hivyo basi, ndugu wajumbe, kila mmoja wetu ana wajibu wa kuhakikisha malengo haya yanatekelezwa. Ndugu wajumbe, ili kuweza kuyatekeleza haya yote ambayo niliyasema, kuna mambo ya msingi ambayo tunatakiwa sisi kama wafanyakazi tuwe nayo. Jambo la kwanza ni upendo. Ili kuweza kufanikisha haya yote, tunatakiwa tuwe na upendo. Jambo la pili ni uwajibikaji. Ni wajibu sisi sote tukafanya kazi. Jambo la tatu ni uadilifu. Tunatakiwa tuwe waadilifu kwenye maeneo yetu ya kazi. Jambo la nne, tuwe wabunifu pamoja na mshikamano kati yetu. Hizi zote tukizisimamia zitakuwa ndo nguzo zetu muhimu kwenye kufanikisha